Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Nimefurahi sana na ninawaambia Watanzania wote, nawaomba Watanzania wote tumuunge mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Nawaomba dini zote, mashehe wote, mafadili wote, tumwombe Mwenyezi Mungu Tundu Lissu ashinde kesi na aendelee mapambano, aluta continua. Tunaamini kabisa kwamba kesi yake ni kesi ya kudhulumiwa, sio kesi ya haki. Na nimefurahi leo nimemwona rafiki yangu Tundu Lissu jinsi anavyojitetea. Anaonesha yeye ni mwanga na nuru na nehema kwa Tanzania mzima. Ni nehema kwa Tanzania mzima. Hatuwezi kumsema mtume, lakini nasema ni mlisi wa watume ya Mwenyezi Mungu wote, ni mlisi wa mitume. Na wanazuoni wote wanaotumia taaluma zao kweli wanakuwa ni walisi wa mitume, kwa sababu wanazuoni wote wanatetea haki, wanatetea elimu zao kwa ajili ya manufaa ya dunia, na mitume ilikuja kwa ajili ya kuisaidia dunia. Na wanazuoni wote, wanasheria, mainjinia wote wamekuja duniani kuitumikia dunia ili watu waishi maisha mema. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Tundu Lissu, anatumia taaluma yake ya kisheria kama Mwenyezi Mungu alivyopenda. Na mtume wetu Muhammad alisema walisi wa mitume ni wanazuoni, sio wanazuoni wa dini tu, ni wanazuoni wa taaluma zote, ndio walisi wa nini? Wa mitume, ili watu wamjue Mungu yupo na haki ipo na dunia hivyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumuunge mkono Tundu Lissu, yeye kajitoa kwa ajili ya kuitetea haki na demokrasia ya Tanzania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.